Wote tuko sai ni état-major kwenye bakubwa banikalaka mupori. Maana défense yabo ni kuchimba mandake bandugu. Kuchimba tu, kuchimba tu, kuchimba tu. Hapa sasa mkubwa kwa nikalaka hapa. Tunaona kabisa hapa jo fasi ya mkubwa na wese mkubwa njoo pesha bomola mabâches, shimu ile na douche iko pale vile.
Na douche. Unaona mwisho shimo.
Njoo kabisa shimu yake ya ile ya WC. Hapa njoo kwa état-major sasa kwa mkubwa yeye mwenyewe mwenyewe. Wow. Ona viti mule ndani, vitu mingi mingi. Tuko naogopa kuingia ndani juu ya zile mabombe, lakini mwangalie tu bandugu, hapa ni Mpeti. Mwangalie gisi maimage ziko matata. Hapa unaona kule ngambo mkubwa alikuwa nikala hapa na kunaona kule kilalo. Iko na mouvement yote. Kuna kote kule hapa njoo mkubwa kwa nikalaka hapo mimi niko nasema ni njoo kwa mkubwa. Hapa njoo kwa mkubwa. Merci sana. Yote ni tarmac wa ndugu, mwangalie, mwangalie tu. Ima image tu unaona pale, unaona mashimu kule. Matarmac tu mtupu kabisa, mashimu zabo, mashimu zabo. Maana kwa matata sana. Walikuwa basha jenga, wamejenga, wamejenga. Mutusi kwa mtu matata sana, mtu wa roho mbaya. Wa roho mbaya kabisa. Hapa njoo kwenye kwaka kwenye kukomanda kwaka anikalaka hapa. Muone gisi bali katakata na magojo. Balikata magojo yote, banachoma choma kila kitu. Tuko déjà Mpeti hapa. Ona muone tu maimage kabisa ya mambao, kasha tia mambao zote. Fasi zote kabisa. Matata matata. Mwangalie tu, ilikuwa état-major yabo hii.
Maana tungelipimaka.
Ilikuwa état-major. Mwangalie tu kisi banajenga ndani za udongo. Mwangalie tu baliacha viti. Humu njo état-major, humu njo mko kila kitu ya mkubwa kabisa ilikuwa humu. Me Mungu na Bankoko wamsaidia, vyote vinaisha. Mwangalie tu bandugu, hii ni image za défense yabo hapa Mpeti. Ndio kama matata, unaona matenizi banaziacha hapa. Njoo ile bandugu yangu. Matata kabisa. Tutaendelea kama tu maimage. Maimage ziko tu zinakamatiwa tu. Muone tu mwenyewe peke mjionee tu mbao njoo hizi za mandake zao. Matata matata, image ya Mpeti. Bihendo njo kule ngambo. Hapa tunapanda tu. Tunapanda tu, tunaangalia polepole. Tunaangalia tu polepole kabisa. Matata matata matata. Hii kabisa. Hii ya.
Motorola.
Vitu mingi sana, mwangalie tu ndugu, mwangalie. Hii ni mpya hata balichimba sasa hivi. Sama baza kwa hata umu ndani umu. Hatuyue sama baza kwa hata umu. Juu ni hatari, ni hatari, hatari, hatari. Mwangalie tu kule mandake zao. Balikuwa na ndani na wake ingoka na tungepika mabombe na mabombe. Hatungewezaka. Muone tu nye peke. Ndugu yangu muone tu. Muone tu, muone gisi hewa kosharibika sana. Mpeti kosha kwa mbali Rwanda kabisa. Muone tu, muone tu hewa yabo. Hata avyo inakuya kupiga Mpeti, manake kuweza ingekuwa hatari, ingekuwa hatari. Hii yote hii mnaona hapa ndio manyumba zao. Yote ndani ya udongo. Hapa tuko déjà mu défense. Tuko mu défense hapa, mwangalie tu. Ilikuwa hatari. Hapa ndio kwa position yao hii. Hii ilikuwa ni position yao hii. Kwenye kwa bapumzikie kwa angalia kwa barabara. Kule ngambo za Bihendu kunatokea bazalendo wetu ya kwa Jamari. Wanafika njo wale biko kule. Wanafika tuko nao déjà hapa kumusha ya Mpeti. Ndio kabisa. Unaona hii tranchée hii inaenda mpaka kule ku défense. Njoo hii tranchée, njoo ile kabisa. Sawa sawa, merci. Hapa ni kwa nani hapa? Tuko Mpeti hapa. Hapa ndio kwa Fabrice.
Hapa Tuko kwetu Mpeti kabisa.
Hii kwa ni pale gani ndio?
Ya Bayomba ilikuwa na kuwaka pale ngambo.
Kazi kwa akwa kazi gani hapa?
Alikuwa Gospel iko king.
Ya, vraiment vraiment tunashukuru sana. Tunashukuru sana, merci beaucoup.
Hapa déjà tuko kwa antenne. Antenne njoi kabisa ya Mpeti, antenne Vodacom.
Ndio kuna ongo.
Kwa mbila kuna ongo. Angishisha mwea.
Mama ya Mpeti
Njoo hapa kabisa, mwenyewe alikuwa ayona Mpeti, hapa ni uhakikisho kabisa. Ona tuma bituruturu bakwa banaacha makaske zabo, ona tuma ruma huku. Hapa tuko na basoda hapa.
Hapa tuko na unité sirene ya protection ya chef d'état major général Deo Bafose
Sirene.
Na Dragon Rouge.
Mparanyi. Hapa kabisa tunashikamilisha kabisa. Pale tuko na commandant brigade wa Dragon Rouge 11e secteur.
Dragon Rouge pe ezali 11e secteur.
Tuko pale na chef TD 13e secteur Akilimali Mafutala, kijana wetu wa Kumbwa, Kumbwechu huo. Mlikuwa mnamfahamiaka kama mwalimu, na kwa sasa kabisa ni mwanajeshi, ni kamanda kabisa. Ni mtetezi kabisa, mpiganaji maalumu kabisa. Tuko pale na parseke ya kwake.
Kisha mwingine akamate.
Très
Bandugu, muone tu, muone matranchées, défense inajengewa kupori.
Nakumisa.
Hatuyaonaka technique ya hivi shie bandugu. Ona kwa maana brigade mwalimu tuko naye hapa. Watu mujone nye peke. Manake kwa matata sana hapa tuko déjà kwa antenne. Muone tu mashimo manyumba yako tu ni ndani tu ya bulongo. Ndani hakuna sema hivi na hivi. Ndio hiyo. Okay, merci.